Je, umeshawahi kusikia kuhusu akili bandia?
Yes.
Kwa lugha rahisi huwa tunaita AI, yaani Artificial Intelligence. Kumekuwa na maajabu mengi yanayofanywa na akili bandia. Leo tutazungumzia jinsi ya kutengeneza nyimbo kwa kutumia AI. Wimbo utakaosikia unaweza kudhani umetengenezwa na msanii fulani ama umetengenezwa na msanii mkubwa. Si kweli. Wimbo huu umetengenezwa na roboti za Artificial Intelligence. Hata wewe unaweza kuiamuru AI iweze kutengeneza wimbo wowote ule ambao wewe unaotaka, uwe wa Kiswahili, Kiingereza, Kichina ama Kiarabu na lugha yeyote duniani. Unataka wimbo wako uwe wa dini au bongo flava, tena kwa staili yeyote ile unaotaka. Kama unataka wimbo uwe wa amapiano, R&B, hip hop, singeli, afrobeat, hebu sikiliza hii.
Tanzania naipenda nchi yangu, siku zote mimi nitawatetea. Rangi ya bendera kunifurahisha, moyo wangu ni mkubwa na furaha. Umoja wetu ni kitu cha thamani, heshima yetu inaendelea kuongezeka, mbegu ya upendo kila mahali. Tanzania tumekuwa pamoja.
Hapo umeona ngoma ilivyokali. Sasa sikiliza na hii hapa.
Maisha ni safari yangu, ndoto zangu juu, kila siku na kaza buti kushika tamu. Hakuna mwenye anaweza kunitia teki nyuma, nategemea nguvu zangu na funga mwendo. Majuju ni mingi wanaocheza nami, wanasema siwezi, yani mimi nitafungi na wapima na macho, sivunjiki moyo, mimi ndo nafunga show kudadeki kwenye go.
Kama ulivyoweza kuzisikia hizo nyimbo, nimetengeneza kupitia AI. Na leo nitakufundisha na wewe uweze kutengeneza nyimbo nzuri kupitia AI. Kama ni mara yako ya kwanza kutazama video zetu, usisahau kusubscribe ili kuwa mwanafamilia wa MPARADISSO Media. Tutaanza kwa kuingia kwenye kisambuzi chetu cha Google, kisha utasearch Suno.ai. Hii ni artificial intelligence bora inayotumika kutengeneza nyimbo. Ukishaifungua utaletewa nyimbo ambazo zimetengenezwa kupitia AI hii, na zingine zipo kwenye trending, unaweza kuzisikiliza kama utahitaji. Kwa mimi sitoplay kwa kuwa muda video isiwe ndefu na ikakuchosha. Utagusa neno create na utaletwa kwenye ukurasa ambao utakutaka ufungue account. Unaweza kutumia Discord account ama Google account au Microsoft account kujisajili kama unayo. Mimi nitatumia Google account na kushauri tumia Google account, ni rahisi zaidi. Baada ya kugusa icon ya Google utaletewa email ambazo unazitumia kwenye simu yako. Kama unazo nyingi basi utachagua unayoitaka kutumia kwenye ukurasa ambao utakuhitaji uruhusu akaunti yako itumike kwenye Suno.ai kwa kubonyeza neno continue. Mpaka hapo utakuwa tayari una akaunti, na ukishafungua akaunti utapewa credit 50 ambazo utazitumia kutengeneza nyimbo 10 kwa siku. Siku moja utaweza kutengeneza nyimbo 10. Credit ikiisha, subiri mpaka kesho. Utarudi nyuma, utagusa tena sehemu iliyoandikwa create, utaletwa kwenye ukurasa wenye sehemu ya song description. Sehemu hii utaandika maelezo ya nyimbo unayotaka au mada unayotaka izungumziwe kwenye wimbo husika. Nitaandika tunga wimbo wa utalii unaohusu Tanzania. Kwa kuwa tunataka wimbo uliokamilika, yaani biti pamoja na sauti, tutazima switch ya instrumental. Ikiwa on, basi utatengenezewa biti pekee. Ukishuka chini utakutana na sehemu ya V3. Ni sehemu ya kuchagua unataka wimbo wako uwe na verse ngapi. Nitaacha hizo hizo verse tatu kisha nitagusa neno create. Nitasubiri kwa muda. Tayari nyimbo zimekuja, nitagusa play.
Mambo poa, karibu Tanzania. Hapa safari na kupara sana, kwenye mbuga wanyama wanacheza. Kila kona kuna furaha teleza. Mbali na pwani kuna mrefu Kilimanjaro kama kichwa cha wingu. Hali yetu ya hewa ni ya kupendeza. Jua moto lakini baridi ni dhahiri.
Pia kuna sehemu ya custom mode. Sehemu hii itakuruhusu kubadilisha, yani kufuta au kuongeza verse yeyote kwenye wimbo. Kumbuka, artificial intelligence hii inaweza kukutungia nyimbo na kukuandikia shairi zima kuhusu mada unayotaka. Pia utachagua unataka staili gani ya music, kama ni hip hop au piano au singeli. Sehemu ya enter your own lyrics. Kama una nyimbo yako umeitunga, unaweza paste nyimbo yako hapo, na kama hauna wimbo ila unahitaji wimbo kupitia kitu ulichofikiria, basi utaandika hapo. Sehemu nyingine ni sehemu ya style of music. Hapa nitaweka amapiano. Kama hauelewi wimbo wako uwe na style gani, basi unaweza kugusa sehemu iliyoandikwa use randomly style. Kwa kugusa hapo itachagua style inayotaka yenyewe kwa kufuatana na mada ya wimbo. Tunamalizia sehemu ya title. Hapo utaandika jina la wimbo, na kama hujaandaa basi automatically itakuandikia jina zuri la wimbo, kwa hiyo utaacha hivyo hivyo. Kisha utagusa neno create. Utasubiri kwa muda mfupi ikiwa kwenye process. Utagusa sehemu ya library, itakupeleka kwenye nyimbo ambazo umezitengeneza. Hapa ndipo nyimbo zinakuwa kwenye storage ya nyimbo. Tusikilize kidogo piano linavyogonga.
Mlima Kilimanjaro, kuna kama hii. Mbuga za Serengeti ni poa sana. Bahari ya Zanzibar ya mchanga mweupe mwingi. Tanzania ni nchi yangu, hakuna kama hii. Wanyama porini, tembo na simba wenzangu.
Hapo umeona ngoma ilivyokali. Sasa sikiliza na hii hapa.
Jamani, Kilimanjaro hakuna kama hii. Mbuga za Serengeti ni poa sana. Bahari ya Zanzibar ya mchanga mweupe mwingi. Tanzania ni nchi yangu, hakuna kama hii.
Najua una shauku ya kutaka kujua jinsi ya kudownload nyimbo baada ya kuundiwa na AI. Kabla sijakujuza jinsi ya kudownload, nataka ujue kuwa kuna sehemu ya subscribe. Ukigusa utaletewa sehemu ambayo utapewa maelezo yanayohusu malipo. Juu kabisa tuna sehemu imeandikwa basic plan. Hapa unaruhusiwa kuunda nyimbo bure bila gharama yeyote, lakini kuna masharti. Sharti la kwanza, unapewa credit 50 kwa ajili ya kutengeneza nyimbo 10 tu kwa siku. Sharti la pili ni non-commercial terms, wakiwa wana maana hautoweza kutumia nyimbo hii kwenye mambo ya biashara, kwa ajili ya biashara, mfano kuuza nyimbo au kuuza mashairi. Sharti la tatu ni share generation. Kwenye basic plan hauwezi kushare mitandao ya kijamii. Hauwezi kabisa kushare nyimbo hizi kwenye mitandao ya kijamii kama YouTube. Ubaya wa basic plan, utakuwa unatumia kujifunza tu. Mfano una ngoma yako kali, unawaza utumie melody gani, basi hii ni msaada wako. Weka share lako, itakupa melody nzuri, idea ya ngoma ili ngoma yako iweze kuwa bora. Ukija kwenye Pro plan. Hapa utalipia $10 kwa mwezi, ambapo ni sawa na shilingi 26,000 za Kitanzania, na utaruhusiwa kutengeneza nyimbo 500 na utapewa credit 2500. Hii ni general commercial terms. Nyimbo hizi unaruhusiwa kuzifanyia biashara na kujiingizia kipato kupitia mitandao ya kijamii kama YouTube. Pia unaruhusiwa kushare kwenye mitandao ya kijamii. Pia kuna Premier Plan. Unaweza kutengeneza nyimbo 2000 kwa mwezi mzima. Kama upo interested na kutengeneza mziki ukuingizie pesa, basi mziki kwa ajili ya biashara, kuandikia watu nyimbo na ukalipwa, basi na kushauri tumia Suno.ai. Kama wewe ni msanii unahitaji ukue kimziki, basi tumia Suno. Kwa kuwa zinatumia sauti zao, basi wewe deal na melody, copy melody, tumia. Pia unaweza fungua channel YouTube na kuweka nyimbo kutoka Suno.ai na zikakuingizia kipato hapa, ikiwa umeshalipia kama ni $10 au $30 kwa mwezi. Sasa wewe msanii una ngoma yako kali, umetengeneza shairi zako, umeziandika, basi copy, nenda ka paste sehemu ya lyrics, chagua style unayotaka, kama ni ya mapiano, kama ni singeli, afrobeat, yeyote ile, basi utagusa neno create, utaenda utachukua melody. Baada ya hapo hata idea ya beat pia unaweza ukaitolea hapo. Sasa jinsi ya kuweza kudownload nyimbo. Jinsi ya kuweza kudownload nyimbo, utaenda sehemu ya library, utachagua wimbo unaotaka, kisha utabonyeza vidoti vitatu vilivyopo mbele ya wimbo. Utaona sehemu imeandikwa download. Ukishaigusa utaletewa option ya kuchagua kama unataka audio utagusa kwenye audio, na kama unataka nyimbo yenye lyrics utagusa video.
Mambo poa, karibu Tanzania. Hapa safari na kupa raha sana, kwenye mbuga wanyama wanacheza kila kona.
Lakini pia unaweza kucopy link na ukaenda ukaipaste kwenye Vidmate kisha ukaidownload. Utaenda kuipaste kwenye Vidmate, nitaipaste kisha nitabonyeza go. Itakuwa tayari imeweza kuwa downloaded. Ukienda sehemu ambapo zinatunzwa kitu ulicho download, basi utaiona tayari. Natumaini umenielewa. Tengeneza ngoma kali, uza, piga pesa. Tukutane kwenye video zingine zijazo. Asante.